Yes. Kuna sijui mume na mke, naona kila naona jinsia ya kike na ya kiume wananyushana vidole. Mnaapizana. Tutaona, tutaona. Haleluya.
Yes.
Hebu naona kama una ugomvi kati ya hizi jinsia mbili mnaapizana.
Daddy.
Kwa sababu Mungu ananiambia mnafungana katika ulimwengu wa roho. Ndio maana neno la Mungu anasema tusameheane daima.
Z.
Unapomwekea mtu fundo, unafunga mambo yake, na wakati huo huo na wewe unajifunga. Na ndio maana kama Mkristo lazima ujifunze kanuni ya kusamehe.
Yes. Yes.
Ukitaka kupiga hatua, ukitaka noti ziingie mfukoni, ukitaka vitu vibadilike, pressure ziondoke, jifunze kanuni ya kwanza kufanyaje?
Kusamehe.
Kusamehe. Lakini usisahau kuonya.
Yes.
Haleluya. Biblia inasema karipia, onya, fundisha. Ukiwa baba mwenye familia, ukiwa baba mwenye familia hii kubwa, lazima wakati mwingine navaa sura ya kuonya na kukaripia. Haleluya.
Yes.
Sio kama kila siku tunajichekesha tu. Tumeambiwa upende. No. Haleluya. Watu walio chini yako hakikisha wanakaa kwenye oda nzuri. Haleluya. Lakini wakati huo kwa nia njema. Usikaripie kwa nia mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu kama uko mahali hapa unaigombana gombana, kuna ugomvi, hebu njoo hapa nikusaidie.
Yes, mchapie Yesu makofi na vigelegele. Wapi makofi yako na vigelegele?
Ndio.
Hasa wewe. Hasa wewe. Nilikuwa nakusubiri wewe. Haleluya.
Ongeza makofi na vigelegele.
Kuna watu wamebaki. Sasa nikufuate mwenyewe.
Ndio, zama zaidi baba.
Sababu nafikiri nabii ana kuna mwingine sio kwamba anagombana na mume wako. Yes, mume yupo lakini unagombana na mtu mwingine.
Ndio.
Naona unagombana na mwanaume lakini pia unagombana na mtu mwingine. Mgomvi, ulikuwa unafanya biashara vizuri, sasa hivi biashara imekata kwa sababu umemruhusu shetani. Haleluya.
Jesus.
Ulikuwa unapata faida, unasema Mungu wangu, hiki ni nini? Huu ni upako au nini? Lakini ulivyoanza kugombana, uko mahali hapa, njoo haraka.
Saidia.
Wewe ni mweupe, njoo. Mweupe mnene, njoo.
Ndio. Zama zaidi baba.
Wewe ni kwako. Mshike mkono na jirani yako uje naye. Wewe unayekuja, wewe unayekuja, mshike mkono na jirani uje naye. Siku zote nilikuwa nakusema wewe jirani. Sasa uje utudhibitishe hapa kwamba sio. Nione kwamba Mungu wangu ni muongo. Haleluya. Kama Mungu aliwahi kusema uongo, ndio mara ya kwanza. Haleluya, haleluya.
Amen.
Aha. Okay. Nani anaumwa kichwa wewe? Wewe. Nani huwa ana shida ya kuumwa kichwa? Yeah? Nataka nikudhibitishie kwamba pia nalosema ni sahihi. Haleluya. Nani huwa ana shida ya kuumwa kiko?
Kiko ni mdogo wangu.
Mdogo wako, mkono wa kulia.
Mchapie Yesu makofi.
Shangilia, atashangaa. Sasa hivi. Huyu baba sasa na ya mdogo wangu anayajuaje jamani? Unaishiwa nguvu, usishangae. Atakusurprise Mungu. Haleluya. Tuangaliane au umechoka kuongea na nabii? Nabii anaweza kukwambia biashara gani nzuri ufanye, namna gani?
Amekosea kidogo baba. Jina la Kiko ni mdogo ba mdogo ambaye ni mdogo wake yeye. Kiko ni jina la mdogo wake huyu.
Pia Kiko ni jina la mdogo wake. Haleluya, haleluya.
Ndio.
Kama unaweza ukataka tuendelee kuongea. Nani anasumbuliwa na mguu wa kulia?
Mimi mwenyewe.
Wewe mwenyewe. Kwa hiyo
Ongeza makofi.
unachotueleza kwamba kuna kaugomvi kana kutawala na kana kuharibia vitu.
Ndio.
Ilikuwaje?
Ni mimi na yangu.
Aje, mwache kugombana wa Kristo. Ugomvi unaharibu vitu vingi sana. Kwepa magomvi. Haleluya. Ukiona mtu anakunani mkwepe, acha pepo liondoke. Anakuwa sio mtu, inakuwa ni pepo katika sura ya mtu. Haleluya. Jifunze kufanyaje?
Kusamehe.
Kwepa. Maki mengine hata ukiyasamia atakufuata tu kutumia macho. Kwa hiyo ili wachane nalo unalikwepa tu, linapita na wewe unaona zako. Vinginevyo utapoteza malaika wako.
Yes.
Haleluya. Wewe una siku ngapi unasali hapa?
Leo ni Jumapili ya tatu.
Leo Jumapili ya tatu. Oh, okay. Na nani ana shida kwenye unyayo?
Duniani, mguu wa kushoto. Mama yako mzazi. Sawa.
Chapia Yesu makofi Watu mnaalikwa,
Utaenda kwa mama yako, utaenda kwa mama mdogo. Sasa kama una imani, utakapokea mkono, malaika wataanza kwenda kwa mama mzazi, kwenda kwa kiko, kwenda watasuru kila kitu.
chapa makofi tena.
Kama utanipa ushirikiano katika roho. Okay? Naomba panga hapo mstari. Hebu nipe huyu mwingine aliyekuwa anagombana. Kwa nini unagombana?
Na mimi ilikuwa ni zamani, lakini siku hizi nimeacha.
Ah. Siku hizi umeacha. Mume wako mkoje?
Mimi mume wangu tulishaachana muda mrefu tangu mwaka 2012.
Uliandikia na tu kwako bye bye sweet bye, mkaagana vizuri. Kwamba sweet bye na yeye dear bye hivyo hivyo.
Hamna, tulifikishana mpaka mahakamani.
Mlifikishana mpaka mahakamani.
Ay, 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 ay.
Haleluya, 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 haleluya.
Chapa makofi, chapa makofi. Sema na miaka 100.
Yes. Okay, sasa umeshapata mume mwingine?
Hapana, wala sihitaji.
Wala hutaki kuolewa. Kwa sababu yule alichokutenda unasema wanaume wote wako hivi.
Ngoja kwanza nizae mwenyewe nipate akili.
Akili kwanza ingia akili. Maamuzi mazuri. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo wanaume tafadhali, huyu anataka kwanza atulize akili. Amen. Okay, ngoja nikuombee akili tulie vizuri. Jesus mighty name. Jesus mighty name. Ondoka. Nini? Unasema? Hiki ndio kinamwambia tuliza kwanza akili, usipende wanaume. Wala sio yeye. Haleluya. Unaona mtu anaweza kuwa na maamuzi lakini hajui. Hiki ndicho kilifikisha mahakamani mpaka kieleweke. Tufike mpaka mahakamani. Angepata nafasi angemshika hivi mume wake akamuua. Lakini hakuwa huyu, kilikuwa ni kile kilichomo ndani. Mume wake alikuwa anaona anapambana na mke wake. Mke wako siku hizi anakuwahi. Kumbe ni kinachomsumbua. Haya, tuambie. Wana shetani wana nguvu. Unafanya kisha mjua, alafu anafyata mkia. Haya, tuambie. Tuambie umefanya nini kwenye maisha yake? Sema haraka. Mahali alitolewa. Haya, mwenyewe mwenyewe. Utatupoteza muda. Haya, ondoka. Jesus mighty name. Jesus. Amani ya moyo. In Jesus mighty name. Hallelujah. Oh, shetani anaburuza wanadamu kama takataka. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani anaburuza wanadamu kama takataka. Shetani amecheza maisha ya watu. Haleluya. Na kwa maana hiyo, sitakubali.
Amen.
Yule atakayekubali kuachana na adui, Mungu atamuonekania. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tushirikiane kukomboa maisha ya watu. Waafrika tusingekuwa Waafrika kama tunavyojulikana kama Waafrika. Lakini baba zetu walimwendekeza shetani. Haleluya. Wakati wale weupe wameshamjua Yesu, sisi tulikuwa tunang'ang'ana na kina Karijuma, kina hao wote hao. Vigoda, piga ramli kwa wingi, machifu wote walikuwa ni wachawi. Haleluya. Sasa neema imekuja, naomba tuitumie vizuri. Adui aachie uchumi wako, adui aachie ndoa yako. Haleluya. Yes. Jesus mighty name. Jesus.